LASTBORN, mambo vipi?
Poa poa.
Wananchi mpo kwenye kilele cha furaha yenu.
Tuko kwenye kilele cha furaha. Ukiacha hicho kilele unachokiongelea, tuko kwenye furaha ya kushinda goli tatu. Tumempumulia mpinzani dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Sio goli tatu ambazo tulibahatisha kipindi cha kwanza, useme zote tatu afu tukaja baadaye kuzuia. Jana tumeona tu wameshinda magoli mawili, lakini kipindi cha pili wametupa mfumo mpya. Kumbe NBC unaweza ukacheza na mabeki tisa, kiungo mmoja na mshambuliaji mmoja. Ila Yanga imefunga magoli kipindi cha kwanza goli, kipindi cha pili magoli mawili. Mpinzani kaanza kutolewa jasho kuanzia sekunde ya kwanza mpira unaanza. Mwalimu wao kapanic, anatupanikia mashabiki kwenye uwanja wetu nyumbani kwetu, umeme nje. Kipindi cha pili mshambuliaji unataka kufunga kwenye uwanja wa watu, umeme nje. Yaani hatuna mbambamba. Unapigiwa mpira unafungwa magoli, ukatai hili lilikuwa la offside, hili lilikuwa sio la offside. Wamefungwa magoli, wamerizika, wamerelax, hauoni mtu analalamika, walikuwa wamezidi wala nini. Hii ndio Yanga sasa. Yaani hatutaki ule ushindi, tumeshinda mawili tunaenda kuzuia kama tunahofia tutafungwa. Maana jana tumeona ameingizwa kiungo wa pembeni mwingine wakawa watatu, beki wakati mwingine wakawa watatu, kiungo wa uzuiaji mwingine wakawa watatu, wakawa wanacheza na 6-1-1. Sasa hii ni Yanga ambayo unashambuliwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Haijalishi timu ina matokeo haina. National Al Ahly alitufunga goli, lakini mziki uliokuwa umeanza mpaka unaisha ulikuwa mziki mkali. Kwa hiyo ni Yanga ambayo ifungwe isifungwe, ile inapokuwa tu kwenye kiwanja cha mpira wa miguu magoli yanapatikana na mpira unachezwa mkubwa. Hii ndio Yanga ndugu yangu. Ni Yanga ambayo haihitaji kuandika makala nyingi kumuelezea mchezaji. Jana kuna goalkeeper aliperform, yameandikwa makala sana leo asubuhi, jana usiku. Lakini huyu Diarra anadaka leo, jana unakuta alidaka penalty na kesho anaweza akadaka penalty, lakini bado ukuti anajadiliwa kwa sababu alishaweka class. Amedaka penalty kwenye mchezo wa finali ya CAF Confederation. Hizi anazodaka ni muendelezo tu wa ubora wake. Kwa hiyo ni Yanga ambayo iko complete kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho. Diarra kuna siku atafunga. Leo tumemwona beki amefunga Bakari, Mudathiri kiungo wa uzuiaji amefunga, Pacome kiungo wa ushambuliaji amefunga. Unaweza ukasema kwa nini Yanga mastriker hawafungi? Hatuwezi tukawalaumu kwa sababu lengo mama la timu yoyote ya mpira wa miguu kwenye mechi ni kushinda mechi. Leo mwalimu Gamondi aliingia kwenye mchezo wa leo akawaambia nataka pointi tatu muhimu, haijalishi atafunga nani. Na kwa kweli mabeki wamefunga na viungo wamefunga kwa sababu ni jukumu mama la timu nzima kufunga. Kwa hiyo usishangae siku kumuona Diarra amefunga au Yao Yao amefunga. Wanafunga kwa sababu ni lazima na basic za kufunga wamefundishwa. Na hii Yanga tutaendelea kupata magoli kwa sababu watu wanafundishwa kufunga. Kuna nafasi kwa tunamuona Chamaloni anapata yeye na goalkeeper Mnazi, lakini angalia leo Bakari mpaka anaskoka tulia, amefunga vizuri. Ukiacha penalty aliyosababisha leo alikuwa na mchezo superb sana, amekaba vizuri. Kwa hiyo yani hii ni Yanga ambayo inakufurahisha kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Na sisi tunasema Yanga kwenda hatua ya quarter final. Quarter final here we go. Quarter final Yanga Afrika.
Tunaenda robo finali kwa Kiswahili.
Here we go, ni lazima twende. Tujue tutaenda kivipi, hata kama atafunga Ahmed Ally goli la kutupeleka, ila ni lazima tushinde. Tutashinda kwa sababu hata akifunga Ahmed Ally ni lazima.
Shukrani sana.
Shukrani.